Deuteronomy chapter 9, verse 12. No, Deuteronomy 12 verse 9 to 14. Soma na Kimombo, maybe mnaona na Kiswahili pande inasema, for as yet you have not come to the rest and the inheritance. I hope mnaona kwa Kiswahili, maana mimi sioni pande hii. For as yet you have not come to the rest and the inheritance which the Lord your God is giving you. But when you cross over the Jordan and dwell in the land which the Lord your God is giving you to inherit, and he gives you rest from all your enemies. Your enemies are round about, so that you dwell in safety. Then there will be the place where the Lord your God chose to make his name abide. So, sitaki kuteremka sana. Ukienda uteremke utaona, there you shall bring all that I commanded you, your burnt offerings, your sacrifice, your tithe, the heave offering of your heart, and all your choice offering which you vow to the Lord. Ukisoma na pole pole utajua ya kwamba katika hii process tunaoenda nayo kuitisha au kuomba urithi wetu, or to proclaim what is rightful ours, proclaiming what is rightful ours, whether material, whether spiritual, there is a many setback. Hii safari maandiko imesema ya kwamba for as yet you have not come to rest at the inheritance which the Lord your God is giving you. But when you cross over the Jordan and dwell in the land which the Lord your God is giving you to inherit, and he give you rest from all your enemies round about you, from all your enemies. So one of the setback hiyo tumeambiwa asubuhi ya leo, the journey to our inheritance, the journey to receive ile kitu Mungu ametuaminia mwaka huu, there is the enemies. Kuna maadui katika hii safari, na wakaambiwa hivi, musipumuzike, musipumuzike, musilale, muendelee kupush on, muendelee kupigana. So katika hii safari tunaoenda kutangaza, tunaoamini Mungu kupokea our inheritance, there is many enemies in this journey. Enemies tumeambia kwanza, lack of faith. Wakati unakosa imani, unaweza kuta ya kwamba hautaweza kufikia katika lile ng'ambo ingine. Ingine sasa ni the spiritual battles, spiritual forces, nguvu za giza zile zilikuwa zinazuia Danieli kufikia the inheritance. Even though Danieli alienda kwa maombezi siku 21, katika safari hiyo kukawa na the enemies, spiritual forces of darkness, temptations is among those enemies. Sin, dhambi, fear is among the enemies. Bad company is also among the enemies. Your household is also your enemies.
And ile nataka tuone kuhusu leo, another enemy is breaking for the covenants. Kuvunja ile maagano. Na ndio msingi naiweka kuhusu the danger of breaking a covenant. Breaking a covenant au kuivunja agano ni adui moja anayezuia tuweze kupata our inheritance. Unajiuliza, what is a covenant? Kulingana na Biblia, a covenant is a sacred agreement or a relationship ya kiungu, ile ushirika wa kiungu, ile makubaliano ya Mungu na wewe, between God and humanity. Simple. Na hiyo inamlete Mungu pale ili Mungu aweze ku make a promise. Kwa maana ukisoma katika Biblia utaona ya kwamba wale wote waliweza kupokea urithi wao, kulikuwa na a promise. Mkifanya hivi, mtafanya hivi. So Mungu, he involve God. Inamlete Mungu pale. Mungu ili Mungu aweke agano, an agreement na mwanadamu. Kuna kitu Mungu anataka kwa mwanadamu. So kuvunja agano, watu wa Mungu, ni kitu hatari sana, maana inatupeleka nyuma sana. Maana agano ukiangalia katika Biblia, mfano ni ile inaitwa Noah. Mungu akaweka agreement au makubaliano na Noah, a covenant, Noah covenant. Wakati Mungu alimaliza watu na mvua, ili aweze kurestore the life after the flood, lazima Mungu angeweka agano na Noah. Another one inaitwa Abrahamic covenant. Abrahamic covenant is a promise Mungu aliweka na Abraham to be a great nation. A great nation, na apewe ya kwamba ulimwengu jina lake liwe kuu na apewe mtoto. Another makubaliano ni kuhusu Mosaic covenant. Is about Moses was given the law to God. So lakini tukamwona ya kwamba Abrahamic covenant, even though Mungu alimwambia atambariki na uzao wake utakaa kama nyota, jina lake litakuwa kuu, but because of lack of faith, Abraham akafika pahali na akaifuja ile agano kwa sababu ya kukosa imani. Na watu wa Mungu, hebu nimwambie kitu kimoja, hatari ya kuvuja ile agano. Maana tumemuona ya kwamba Abraham akaenda mbele ya Mungu haraka sana na akaomba msamaha, kwa maana kwa kukosa imani, kwa kugojea sana, akasukumwa na one of this household wa nyumba yake, akamwambia Mungu alisema atatubariki. So ni mzuri tushuke sana. One of the household wanaweza kuwa wakusukumie ubreak the covenant of God. Tukamwona Sarai kamwambia chukua mjakazi. Yes, one of the household. Lakini baadaye Mungu akamwambia kwamba Isaac and Ishmael hawezi kaa pamoja. One must go. Na yule ataenda ni Ishmael. Kaambia huyu mama na huyu kijana, get rid of them. Because uliweza kuvuja ile agano. Get rid of Ishmael. Kabla hajawashiria Ishmael, there was a conflict. Kulikuwa na vita kwa nyumba yake. So wakati wote unajikuta ya kwamba kuna maagano uliweka na Mungu, lakini umeivuja katikati, vita haitawasha katika nyumba yako. So akabia na Mungu lazima uashirie. So tatu, fungua kitabu ya 2 Samuel. Taka tuelewe. This is the year of inheritance. Wakati wote Mungu anaahidia watu the inheritance au urithi, kuna makubaliano. Na wakati mwingi watu wanapuuza. Wakati mwingi watu wanasahau. Na nikasema danger, hatari ya kuifuja ile makubaliano. The Bible says, the book of 2 Samuel 21, verse 1 to 6. Now there was a famine in the days of David for 3 years. There was a famine in the days of David for 3 years, year after year. And David inquired of the Lord. Kukawa na jangwa. Na Daudi akauliza miaka mitatu. Daudi akataka kujua ni nini. In the time of David. And the Lord answered, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Now, nifungulie Joshua chapter 9. So, msisahau hapo. Msisahau hapo. Famine for 3 years. Kukawa na ugumu. Waisraeli wakaenda vita, wanashindwa. Waisraeli wanaishi maisha ya shida. Wanashindwa kwa nini? The Bible says, Joshua 9, 3 to 9, 3 to 9, 3 to 9. But when the inhabitant of Gibeonite heard that Joshua had done to Jericho and Ai, tuendelee, they worked craftily, and they went and they pretended to be ambassadors. And they took old sacks on their donkey, old wineskins, torn and mended. Endelea. Unaweka na Kiswahili ili watu waweze kuelewa. Old and pieced sandals on their feet, and old garments on themselves, and all the bread of their provision was dry and moldy. Endelea. And they went to Joshua to the camp of at Gilgal and said to him and to the men of Israel, we have come from a far country. Now, therefore, make a covenant with us. Make a covenant. So, endelea. Then the men of Israel said to Hivites, perhaps you dwell among us, so how can we make a covenant with you? 8. But they say to Joshua, we are your servant. And Joshua said to them, who are you? And where do you come from? Mstari wa 9 ikasema hivi. So they say to Joshua, from a far country, your servants have come because of the name of the Lord your God. For we have heard of his fame and all that he did in Egypt. So, kwa ufupi ni hii. Wagibeoni wakasikia ya kwamba vile Mungu ametenda, vile Joshua ameweza kuwin Ai na Jericho. Na wakati waliingia waweza kuchukua ule mji, tukaona kuna watu katika Jericho ili waweze kupata, hawakuwa Waisraeli, lakini wakapata ulinzi. Na tukaona mmoja alikuwa Rahab, na wakakubaliana. So hii safari kuna kitu, kuna maagano na Mungu. So Rahab akaambiwa ya kwamba utaweka carrots, kitambaa ya red kwa dirisha, utaita watu wenu, watakaa pamoja na wewe. So wakakubaliana na Rahab akaokoa, even though hakuwa Mwisraeli. Gibeonites wakasikia vile Joshua ameshinda vita, wakauza nini tutafanya ili sisi Si Waisraeli tusifukuzwe kwa radi yetu, tuweze kupata ulinzi. So the Gibeonites wakaweka maagano, na ujue ya kwamba walimdanganya Joshua, wakamwambia tumetoka mbali, wakavaa mavisu kuukuu, maguo mzee, wakaweka viatu zimeraruka, wakachukua the old wine skin wakatembea nayo, wakavaa maguo haieleweki, makavaa magunia, wakachukua mikate imekaa, wajionyesha kwamba wametoka katika safari ndefu, lakini walikuwa umoja ya wale wa Yeriko ili wasifukuzwe. So maandiko yanasema ya kwamba Joshua na watu wa Israeli hawakuuliza Mungu, wakaingia kwa makubaliano. Wakati wote unaingia kwa a covenant with God or with any man, is better ulize Mungu. So Joshua wakaingia makubaliano, hawa watu ni ya Gibeoni, wakaruhusiwa kuishi kando borders ya wana wa Israeli. So in the book of 2 Samuel, 400 years, miaka 400, King Saul akaingia. So remember, almost 400 years, the book of Joshua and the book of Samuel, the reign of Samuel na King Saul is about 400 years. So Saul akasahau a covenant iliyowekwa na Joshua na wana wa Israeli. Na nikasema hatari ya kuvunja maagano bila kuuliza Mungu. So maandiko yanasema ya kwamba wakakubaliana na Gibeoni, wakaambia tutaruhusu nyinyi muishi, you will leave the borders of wana wa Israeli. So safari yote ya ulinzi, jambo la kwanza iko na setback, iko na enemies. Na nikasema the enemies tunadili naye siku ya leo, breaking of a covenant, danger of breaking a covenant. So baada ya miaka mingi Wagibeoni wakakubaliana na Joshua na wana wa Israeli, tutaruhusu muishi our borders. Although hawa walikuwa watu ni uongo walileta kwa Joshua, wakaambia basi kama vile tumeruhusu Rahabu aishi na tukakubaliana, tutakuruhusu pia nyinyi Agibeoni muishi. Lakini wakaandika pahali pakasema hivi, ili muishi you be the woodcutter. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩtinagia mĩgogo na mbao mũkĩrehe nyũmba ya Ngai. La pili wakaambia you be the water carrier, ninyi mũrĩtahaga maĩ mũkĩrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mtakuwa mnachota maji mnaletea kizazi cha wana wa Israeli. Mtakuwa mnachota maji mnaleta katika madhabahu nyumba ya Mungu. So tutaruhusu muishi. Na wakaandika wakakubaliana, you be the woodcutter, ninyi mlithia kurehe migogo hĩndĩ ĩrĩa tũraka mtakuwa mnaleta enda. Wakaweka maagano na wana wa Israeli, wakaambia mtakuwa mnachota maji, mtatuletea maji. So baada ya miaka 400 Saulo akainuka na akavunja ile maagano na akasema ya kwamba akawaua. Maandiko inasema kukawa na njaa kwa muda wa miaka 3, lakini hofa hiyo ni mfalme Daudi akaingia kwa maombezi, akauliza Mungu, nimekuja kutafuta uso wako, tunaenda vita tunashindwa, watoto wetu wanapelekwa mahamisho, waume wetu wanapelekwa mahamisho, hatuna chakula, tumefinyiliwa na maadui. Mungu akamwambia mtu anaitwa Daudi, Daudi, kuna kitu kilifanyika katika nyumba ya Sauli, maana Sauli aliwaua Wagibeoni, alivunja ile agano na akawaua. Deja. So wakati wote watu wa Mungu Katika hii safari ni mzuri tujichunguze, ni mzuri tuangalie pale tumetoka. Maybe mababu zetu kuna ahadi waliweka na Mungu, maybe wazazi wetu kuna ahadi waliweka na Mungu, maybe walikuja wanaweza kuwa waliifuja kupitia kwa mambo. Maybe katika maisha yetu kuna mambo tumefuja inayetuzuia watu wa Mungu to receive our inheritance. Danger, hatari. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba Joshua mwana wa Nuni hawakuuliza Mungu, hadu wametoka wapi? Andũ aya mena iraka, andũ aya mena nguo ndarũku, andũ aya mena mĩgate, mikate iko na mude, andũ aya marathiĩ magĩthuaga nĩ kona, na ujue hiyo ni uongo. Wakakuja wakatanganya Joshua mwana wa Nuni na wana wa Israeli, wakasema tumesikia. Wakakuja na jina la Mungu, tumesikia, turuhusu tuishi tupate ulinzi wetu. Wakaandikania ya kwamba we allow you, tutaruhusu muishi, lakini jambo moja, you be the woodcutter thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, you will be the water carrier in the house of God. Whether waliendelea kufanya namna hiyo, lakini Saul akaifuja lile maagano, na ukajikuta ya kwamba katika nyumba ya Israeli vita. Jambo moja, wakati wote tunaomba Mungu kwa ajili ya ulinzi, lazima kuwe na makubaliano na Mungu. Sijajua ni makubaliano gani uliweka na Mungu. Tunaelekea katikati ka mwaka. Sijui watu wa Mungu maujue ya kwamba ulinzi hauwezi fanyika, hauwezi tendeka, hauwezi pokea bila a covenant between you and God. Sijui, soma Biblia. Alikuwa anaambia fanya hivi na mimi nitafanya hivi. Fanya hivi ili nifanye hivi. Fanya hivi ili nifanye hivi. Lakini utakuta ya kwamba tunaweza enda na tukabia asubuhi, tufike pahali tukose imani na Mungu. Tuone ya kwamba kama Mungu amekawia, tuone ya kwamba changamoto ni nyingi, tukose amani na Mungu. Inaweza kuwa ya kwamba tunaweza enda tukute ya kwamba tumetoka kwa njia za Mungu, tumetakiwa njia za Ngai. So inaweza kuwa ngumu ya kwamba tuliweka agano na Mungu, tutakutumikia, tutakuwa watiifu, tutafanya hivi. Na kila mtu aliumbwa na mfano wa Mungu alipewa kipawa. Kama uliumbwa na mfano wa Mungu, yoyote aliumbwa na mfano wa Mungu alipewa kipawa. Hiyo kipawa umeifanyia nini? Hiyo kipawa utafanya namna gani? Tukamwona katika kitabu ya Samuel, Hana akaweka nadhiri na Mungu, akasema Mungu ukinibariki, ukinibariki. Hana alikuwa katika hii safari ya kupata urithi, akaambia Mungu, ukinibariki Mungu nitamtoa Samuel. Akaweka nadhiri na Mungu na ikatendeka. Tunaona ya kwamba wengi waliweka nadhiri na Mungu, wakaambia Mungu, nikienda hii vita na nirudi, yoyote atanilaki kwa nyumba yangu nitamtolea Mungu kama dhabihu. Akina Japheth, great men of God who had faith, general of God, lakini walijua ya kwamba ni mzuri kutii, to honor the covenants, whether vile mambo iko. So utakuta kuna mambo inatukuta, inaturudia kwa jamii zetu. Maybe kuna watu walivuja agano. Maybe kuna watu walitoa miili yao kama dhabihu. Maybe kuna watu walitoka nje ya ndoa. Biblia inasema ya kwamba wakati wawili wanayekubaliana watakaa pamoja, wawili wakubaliane, whether wameokoka au hawajaokoka, wamekubaliana, agano wameweka na Mungu, mbingu imekubali. Lakini wakuta ya kwamba kwa sababu ya shida, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya bad company, kwa sababu ya manabii wa uongo, kwa sababu ya walimu wa uongo, tunaifuja ile agano. Kama mtu anaitwa Saul akaifuja. Sitaki kukaisha nyinyi, nataka tuendelee kusoma Katika hiyo vile kulifanyika 2 Samuel 1. So 1, tuendelee kusoma 2 Samuel. Hapo tunatoa, now there was a famine in the days of David for 3 years. After years, David inquired of the Lord, and the Lord answered, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonite. So the king called the Gibeonite and spoke to them. Now the Gibeonite were not of the children of Israel, but of the remnant of Amorites. The children of Israel had shown protection to them, but Saul had sought to kill them in his zeal for the children of Israel and Judah. Therefore David said to Gibeonites, Daudi akawauliza, what shall I do for you? Nitamfanyia nyinyi nini? And with what shall I make an atonement that you may bless the inheritance of the Lord? Ulinzi wa Mungu. Yes. And the Gibeonites said to him, wakamwambia, we will have no silver or gold from Saul. Hatutaki pesa. Or from his house. Nor shall you kill any man in Israel for us. Usiue mtu wa Israeli. So he said, whatever you say, I will do for you. Chochote mtafanya, mtasema nitafanyia. Mstari wa 5. Then they answered the king, as for the man who consumed us, ule mtu alivunja hii maagano, and plotted against us that we should be destroyed. Na akasema tumalizwe from the remaining in any of his territory of Israel. Let the 7 men, angalia, the 7 men of his descendants be delivered to us, and we will hang them before the Lord in Gibeah of Saul, whom the Lord chose. Mpaka wanasema hivi, huyu mtu alifanya hivi, huyu mtu alivunja hii maagano. Wali tulikuwa tumeruhusiwa tukae katika boda ya Waisraeli na Yuda, wakaturuhusu, lakini huyu mtu amekuja kuvunja hii agano. Akasema mstari wa ile kitu tunataka, 7 young male men, the descendant of Saul. Wakasema hao ndio tunataka, tunataka hao, tuletee hao. Wakasema hatutaki silver, hatutaki gold, but what we need is to destroy the generation of Saul. Na kuanzia hapo ndio kizazi cha Sauli. Utaona wale watoto walipewa wale Gibeonites wawaue. Mmoja tu ni mtoto wa Jonathan, hakupeanwa. Ukisoma utaona ya kwamba watoto wa wasichana wa Sauli wanaume walipeanwa. Ukisoma utaona ya kwamba Mefiboshethi kutoka nyumba ya Jonathani, maana David walikuwa wameweka agano na Jonathani, so hangeifuja, hangepeana. Wakati wote mnakaa, you make a covenant with your loved ones. Yes, with your people. Make sure you honor that. Make sure you honor that. If you break that covenant, enda ulize Mungu. Enda ulize Mungu kutana namna gani. Ukijikuta katika hile kuna moja umeweza kuifuja. Na ndio unaona watu wakati wanaunganishwa, kuna ile vow wanasema pale, nitakuwa pamoja na wewe until death will separate us. Sasa unakuta ya kwamba tuko nyakati mtu anatoka kwa huyu, so ni mzuri Mungu atusaidie tukae maisha, tukikutana na huyu stick, nabii Mungu nisaidie. Tuombe Mungu ya kwamba kusiwe kuna maagano wazazi wetu walioifunja. Kama Abraham hangemuondoa Hagari na kijana wake, nyumba haigekalika. So unless Mungu akunenee jinsi ya kuifuja, ulize Mungu tutafanya namna gani, Mungu akuelekeze, Ulize mtumishi wa Mungu, uweze utafute Mungu, ulize Mungu, kwa maana hii ni safari ya ulinzi. Nisaidie Mungu niweze kujua ni njia gani isinikuje kunikuta. Na kama kuna vita twastahili kupigana nacho, ni zile maagano wazazi wetu na mababu zetu walioweka mbele za Mungu. Maana utakuta ya kwamba ile mambo tunapitia mingi si makosa yetu, ni makosa ya wale walikuwa mbele yetu. Maana kuna maagano waliweka na Mungu. Kama Daudi hangeuliza Mungu, hii shida imetoka wapi? Na unajua ni miaka 400. Na kulingana na kizazi kimoja kinaenda miaka 100. So kizazi cha 4 ndio ilikuta wana wa Israeli. So watu wa Mungu, ni mzuri tuwe tuna inquire kwa Mungu. Ni mzuri tuweze kuweka ili Mungu aweze kufikisha sisi ile maagano tunaweka mbele za Bwana. Nitakutumikia, nitakuwa mwimbaji, nitakuwa muombeji, nitakuwa usher. Make sure that you honor that promise. That's why tuligawa kila watu, tukawagawa in ministry, ili kila mtu awe na nafasi yake. Isifike wakati wa kuuliza Mungu my inheritance, na kuna pahali wewe hayuko. That's why tuligawa vikundi kikundi kimoja kimoja, ili kila mtu aweze kutumikia Mungu. Na njia moja ya kuweka agano na Mungu ni kutumikia Mungu katika hizo ministry zako. Itakuwa rahisi wakati shetani anaweza kukawia our inheritance kusema kwa bia Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba Bwana, nilikutumikia kama Hezekia alipoambia weka nyumba yako, akaambia Mungu kumbuka inheritance, nilikutumikia. So watu wa Mungu, ni ombi langu yako Mungu atusaidie tutafute uso wa Mungu. Wakati wote tunasema ya kwamba kuanzia leo nitakuwa hivi, kuanzia leo nitakuwa mshirika, kuanzia leo nitafanya hivi. Nimekuja kugundua ya kwamba wengi wetu wanawekwa katika ministry lakini wameashiria. Mtu akiingia kidogo anasikia vita, anaondoka. Na ujue ya kwamba shetani anaweza leta mambo ili uweze kuiondokea your inheritance. Mungu aweze kutubariki na tutafute Mungu, tusifike pahali kama Sauli, kama vile kukawa na shida mingi. So kila wakati kuna shida, kila wakati kuna jambo, Mungu ananena na jambo. Ni vizuri kujichunguza, ni vizuri kuomba Mungu, ni vizuri kutafuta Mungu. That's why we decided kila mwezi takuwa na maombezi mara mbili, ili kama kuna mambo mababu zetu waliahidi Mungu, kama kuna mambo mababu zetu maagano waliweza kuifuja, Mungu atusikie na Mungu airejeshe ili tuweze kupata our inheritance. Mungu aibariki neno.